Ghasia zimeendelea kwa usiku wa pili mfululizo katika mji wa Tripoli, mji wa pili kwa ukubwa nchini Lebanon, jana usiku pale waandamanaji walipokuwa wanapambana na wanajeshi katika mitaa ya mji huo. Waandamanaji waliwarushia mawe wanajeshi waliokuwa wanajibu kwa mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira. Ghasia zimezuka baada ya kijana mwenye umri wa miaka 26 kuuliwa kwa risasi na wanajeshi, na baada ya maziko yake jana Jumanne, waandamanaji walianza ghasia kwa kutia moto mabenki na magari ya wanajeshi. Ghasia za jana ni miongoni mwa maandamano yanayofanyika kote nchini kwa kufunga njia muhimu za Lebanon na kushambulia mabenki katika juhudi za kuhamasisha tena wananchi kujitokeza nje kuendelea na vuguvugu la kutaka mageuzi ya kisiasa lililoanzishwa mwezi Oktoba. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kwamba kufungwa kwa mipaka ya nchi na kusitisha shughuli zote ili kupambana na janga la COVID-19 kunaweza kusababisha kuongezeka kwa vifo kutokana na ugonjwa wa malaria katika nchi za Afrika. Tedros amesema leo Jumatano kwamba uchambuzi mpya uliochapishwa wiki iliyopita unakadiria kwamba kusitishwa kwa huduma muhimu za afya hasa za malaria kutaweza kusababisha madhara makubwa na pengine kushuhudia idadi kubwa ya vifo barani Afrika. Mbali na malaria, mkuu wa WHO anasema mataifa 21 kote duniani yanaripoti juu ya upungufu wa dawa za chanjo dhidi ya maradhi mbalimbali na karibu watu milioni 13 wameathirika kutokana na kuchelewa kupata chanjo zao za kawaida. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema huenda michezo ya Olympic ya Tokyo yasifanyike hapo mwakani hadi pale janga la virusi vya corona limedhibitiwa kabisa. Wakuu wa kamati ya kimataifa ya Olympic IOC pamoja na serikali ya Japan waliahirisha michezo hiyo mwezi uliopita na kupanga ifanyike mwezi Julai mwakani kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Akijibu hoja ya mbunge wa upinzani hii leo bungeni, Waziri Mkuu Abe amesema daima wamesisitiza kwamba michezo ya Olympic na ile ya walemavu inabidi kufanyika kwa ukamilifu kabisa, lakini anasema haiwezi kufanyika hadi pale virusi vya corona vimedhibitiwa kabisa. Na kundi la wapinzani la ulinzi wa raia nchini Syria, The White Helmets, limetoa video hii leo inaonyesha maafa yaliyotokea kufuatia mlipuko kwenye soko moja kaskazini mwa Syria ambapo inaaminika imesababisha vifo vya watu 40. Wizara ya ulinzi ya Uturuki imesema kwamba tenki la mafuta lililipuka jana jioni katika mji wa Afrin unaoshikiliwa na wapiganaji wanaoungwa mkono na Uturuki. Taarifa ya wizara inaongeza kusema kwamba karibu watu 40 waliuliwa wakiwemo watoto 11. Watu wengine 47 walijeruhiwa kutokana na mlipuko huo uliotokea kwenye soko lililokuwa limejaa watu katika mwezi huu wa Ramadhani. Shirika la habari la Uturuki limemnukuu afisa mmoja wa usalama akisema kwamba hilo lilikuwa ni shambulio lililofanywa na wapiganaji wa Kikurdi wa Syria wenye uhusiano na wanamgambo wa Kikurdi wanaopigana dhidi ya serikali ya Uturuki.